Mchezo wa majira na nyakati ninaokufundisha leo. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea sasa hivi ni wakati wake. Afrika ni wakati wake wa kuhifadhi, ni mahali pa makimbilio, pa kuhifadhi. Lakini Mwafrika gani anaelewa hicho? Hakuna anayeelewa. Ndio maana watu wakinunuliwa na pesa kidogo wanainua vita kwenye nchi yao. Wale wanainua vita kwa sababu haya yasiyojulikana katika sisi ambayo ni kanisa pia hayajulikani pia katika mtembeo wa Mungu wa kusudi lake katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa unaona kama ulimwengu umevurugika. Shetani amevuruga ulimwengu, katika ulimwengu wa roho amevuruga kwenye kanisa, katika ulimwengu wa damu na nyama amevuruga. Kwa hiyo sasa imefika mahali hakuna anayeelewa wapi ni wapi na wapi panafaa. Tumaini la siku zijazo limeanza kuondoka kwa watu. Watu wenye ufahamu wa hiki ninachosema na wewe wameanza kupoteza tumaini. Na hilo tumaini linapopotea la maisha ya baadaye hapa duniani, ndio tumaini jipya linaanza la maisha baadaye mbinguni. Sababu inapofika mahali unaiona dunia haina mahali inaenda tena. Yaani unaona kabisa hapa ndio tumekwama. Sasa nini kifanyike? Ndio tumekwama. Nini kifanyike? Lazima turejee kwenye majira yake Mungu, tuweze kuyatambua ili sasa tuweze kutembea katika, yani tutembee pamoja na lile kusudi lake, ili kila tukio litakapokuwa linatokea likitendeka duniani, sisi tuwe tunafahamu tukiwa tunatembea kwamba huu ni wakati wa hiki na huu ni wakati wa hiki na huu ni wakati wa hiki. Dunia haitakaa tena ikakaa katika uzuri wake. Na darasani nilisema, na leo nasema tena kanisani, nikasema kwamba ni mwaka juzi ndio nakumbuka nilisema, nikasema yale ambayo tunayoyaona sasa, ile mwaka juzi 2022, mwaka jana 2023 ni mwaka jana, nikasema yale ambayo tunayaona mwaka jana ambaye ndio mwaka juzi yake, mwaka juzi ambaye ni 2022, nikasema mwaka 2022 utakuwa ni mwaka wa kukumbukwa, kwa sababu ndio mwaka uliofunga ukurasa wa dunia kuwepo kama jinsi ambavyo tulikuwa tunaenda katika maisha. Ukurasa huo ulishafungwa, haupo na hautarudi tena. Na kila tunapoendelea mbele, tunaendelea kukutana na matukio ambayo yataendelea kukatisha tamaa ya kuishi. Yaani yataendelea kukatisha tamaa ya kuishi na yataendelea kupoteza uwezo wa mtu wa kujisimamia kwenye maisha. Kwa sababu ni maisha ama ni mambo yatakayokuwa yanaendelea kuongeza mashaka na wasiwasi ndani ya mwanadamu juu ya kuishi hapa kwenye dunia hii ambayo watu wamekuwa wanataka kuidominate. Lakini kwa sababu sio hali rasmi kwa sisi kubaki hapa moja kwa moja hiyo. Sasa wakati tumaini linaendelea kupotea la kuishi duniani, tumaini jipya lazima lijengwe na neno la wakati, kwamba neno la wakati ndio lililobeba tumaini mpya na sio yale ambayo tunayoendelea kuyasikia. Ukitembea katika hayo unayoyasikia, utazama, utakufa moyo, utalia, utaumia. Lakini tunatakiwa tuelewe. Kwa hiyo nguvu ya nyakati ni muhimu kwetu ambaye tunaihitaji sasa, ili ituwezeshe sisi kuweza kuishi katika wakati huu ambao ni wakati usiotabirika, usioelezeka, usioeleweka, usiobashirika. Sasa hivi unaweza kusikia tu bomu linalipuka mahali. Hakuna, yani afadhali kulikuwa tunajua kuna kufa, lakini mwanadamu alikuwa na garantia ya kuishi kwa sababu kulikuwa na amani. Lakini sasa hivi ile garantia imeondoka kwa sababu hakuna amani. Kufa kupo twajua, lakini sio aina ya vifo vinavyotokea sasa. Kwamba aina ya vifo sasa ndio hivyo ambavyo vinaondoa sasa tumaini na kuweka mashaka kwa mtu, kwa sababu dunia inaonekana inafanya vitu ama inabeba vitu ambavyo sivyo na haikutakiwa, lakini ndiyo majira yake. Na sisi sasa tunahitaji ile nguvu ya nyakati, ili nguvu hiyo ituwezeshe sisi ama ituendeshe katika maisha ya sasa. Nguvu ambazo tumekuwa nazo tukiishi nazo za nusunusu za Mungu na za kujifikiri naweza, hazifanyi kazi tena wala hazitafanya kazi. Nyinyi mtawaona marais wanakimbia kwenda kujificha, wataacha wananchi wao, wataacha nchi zao.
Na kila watakimbilia mahali, akikimbilia kule na yule naye anatafuta pa kukimbilia. Mtayaona haya yakitendeka. Hakuna usalama kwa mtu awaye yoyote sasa hivi. Ila kwetu kanisa kuna usalama kwa sababu iko nguvu iliyobeba nyakati. Ndio nikasema kwamba Mungu anapoamuru haya ambayo tunaosema yanatendeka, hayajaamriwa sasa kwa sababu yaliamriwa kule nyuma na yalikuwepo, ni kwa sababu yalikuwa hayajafika majira yake kuingizwa kwenye utendaji. Na sasa yanapofika wakati wa kuingizwa kwenye utendaji, bado Mungu ametengeneza njia. Alipokuwa pale mwanzo kina Hawa na Adamu walipokosa, alitengeneza njia, ndio akatengeneza ule mfumo wote wa namna gani wanadamu wataishi na yeye. Kwa hiyo katika kila majira yake yanapokuwepo, kila wakati ambapo uliokusudiwa kwa namna fulani, kuna jinsi anatengeneza namna gani watu wataishi. Kwa hiyo kama aliwatengenezea taifa la Israeli namna gani wataishi na yeye kwa kipindi kile kabla ukombozi haujafanyika ule wa kweli wa Kristo Yesu, ndivyo anavyofanya ama atakavyofanya katika majira haya. Kinyume na hapo, lile kusudi lake la ukombozi alisingeweza kutimilika. Na kama sio hivyo, pia kusudi lake la sasa hivi ambalo ndio linalokwenda kufanya kazi ya kudhihirisha uweza wake wa mwisho hautaweza kufanya kazi. Lakini watakufa watu, lakini kuna watakaobaki, kwa sababu lazima lile neno lake liweze kutimilika. Sasa wanaobaki ni wakina nani? Wanaotakiwa kusababisha watu wabaki ni wakina nani? Ni sisi, ambaye sisi tunatakiwa tubebe hiyo nguvu ya nyakati. Mimi nikibeba nguvu ya nyakati naweza nikamsaidia mtu mwingine, hiyo nguvu ikaingia ndani yake na akaweza kuishi, akapata tumaini jipya la kuweza kuishi. Kwa hiyo tunaona umuhimu kanisa lazima tuwe ni muhimu na ni lazima, kwa maana hata sasa hiyo nguvu iko, hiyo nguvu ya nyakati iko, na hiyo nguvu ndio inayoendesha jambo lililokusudiwa la wakati. Kwa hiyo tunapoyaona yote yanapoendelea, ndio maana nasema nguvu ya nyakati ipo na inatenda kazi, kwa sababu tukio la wakati liko kazini. Jambo la wakati lililokusudiwa katika majira haya liko kwenye operation, na kama liko kwenye operation, nguvu ya nyakati ipo. Ni mimi natakiwa nitambue, nielewe hivi. Kwa hiyo iko nguvu hiyo inayoendesha jambo lililokusudiwa la wakati huo ama wakati fulani ama wakati wa sasa hivyo, ambayo nguvu hiyo si nguvu nyingine, ni Roho Mtakatifu. Sasa hapo nataka umuelewe Roho Mtakatifu ni nani. Nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu. Mtu asije akakudanganya na vitu vyake. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya nyakati. Ni nguvu ya nyakati kwa sababu katika vipindi vyote ambavyo Mungu alishawahi kufanya vitu, Roho Mtakatifu alihusika. Sababu yeye ndiyo nguvu ya kila nyakati ambazo ni za Mungu kama alivyokusudia. Nini alitaka afanye, kwa wakati gani alitaka afanye. Kwa mfano, tukija kwenye nyakati za uumbaji, nyakati za mwanzo. Nyakati za mwanzo, nguvu hiyo ilikuwepo, na nguvu hiyo ndiyo ambayo ilisababisha hata Mungu akafanya uumbaji. Hata Mungu akafanya kazi ya uumbaji. Pasipo nguvu hiyo hakuna uumbaji. Sasa nikimaanisha kwamba nitafafanua baadaye utaelewa tu. Kwa maana yake pasipo Roho wa Mungu, roho ya Mungu wala sio roho wa Mungu. Sababu tukisema roho wa Mungu ni kama ambaye ni kitu chengine ambacho ndio cha Mungu. Ni roho ya Mungu. Ni roho ya Mungu. Hapo ndipo mahali panapokuja kuleta shida kwenye fundisho la utatu. Watu wakagawanyika imani nyingi kwenye fundisho la utatu kwa sababu ya matamshi pia. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu Ikatulia. Kwa hiyo, kwa mfano sana Agano la Kale lilimtaja kama roho ya Mungu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hiyo ndiyo nguvu ya nyakati. Hiyo ndiyo ilikuwa nguvu ya nyakati hizo, ambaye ilikuwa ni majira ya uumbaji. Ulikuwa ni wakati Mungu aliyokuwa ameukusudia kuumba, kufanya kitu. Kwa hiyo roho yake ikahusika kama kielelezo kwa ajili ya kufanya jambo lifanyike. Kwa hiyo roho aliposhuka akatulia juu ya vilindi hivyo vya maji, akatulia juu ya huo uso wa maji, ile nguvu ya kiutendaji ya nyakati hizo za kuumba ikaweza kuonekana. Na ndipo Mungu Baba alipotamka iwe nuru, ikawa. Kwa sababu kulikuwa na nguvu iliyobeba nyakati ya wakati huu. Na ndio tunaosema kwamba hata sasa leo sio mimi nikitamka ndio inakuwa. Hiyo nguvu iliyobeba nyakati, ninatamka nini ndio hata hiyo nguvu itende? Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ninatamka nini ndio hata hiyo nguvu itende? Ninatamka neno la wakati. Ninapotamka neno la wakati, hiyo nguvu ya nyakati ilishaachiliwa, ipo kwa ajili ya kutekeleza jambo ambalo limekusudiwa katika majira ya hayo. Na wakati huo sasa, mimi ninapotamka neno la wakati, nguvu ya nyakati hizo lazima itasimama na kuifanya lile jambo lifanyike. Ndio pale Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tenganisha mianga na hivi, inafanyika. Fanya hivi, inafanyika. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa linatakiwa likae. Kwa maana katika kuyatambua majira na wakati, tukiwa na nguvu iliyobeba nyakati hizo ya kile ambacho Mungu amekusudia kifanyike wakati huo, ikiwepo hiyo, utatamka na itakuwa, kwa sababu unatembea kwenye majira hayo na nguvu ya nyakati ipo kwa ajili ya kutekeleza. Inasubiri tamko lako, inasubiri tamko langu, ili idhihirishe uweza wa Mungu wa kitendaji uliobebwa na nyakati. Idhihirishe uweza wa Mungu wa kitendaji uliobebwa na majira hayo. Idhihirishe uweza wa Mungu wa kitendaji uliobebwa na wakati huo katika lile kusudi lake. Sasa Mungu anapokuwa sasa yuko kazini, tunaona hapo ilikuwa vipi mpaka akaumba. Angeweza kuumba tu, lakini ilikuwa sharti roho yake itulie hapo kwanza. Hakuna kitu mimi niliyokoka naweza kufanya kama roho ya Mungu haipo. Hakuna. Na kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja tu, kanisa limejiamini kutembea na kuishi bila huyo roho. Ndio maana tumepoteza dira na ajira, tumepoteza mwelekeo, rada imefutika, haionekani. Shetani ndicho alichofanya sasa, akatumbua akabomoa kama Israeli walivyofanya. Hatuonekani, hatuoni, hatujui ni wapi tunaenda, hatujui mwelekeo wa Mungu ni upi. Ndio maana leo kuna mtu anaondoka anaenda kwa mtu kwenda kumwomba amwombee ili aweze kupata hiki na kile na kile. Majira yanazungumza nini? Wakati unasema nini? Ni roho gani inatenda kazi katika nyakati hizi? Kwa kusudi gani? Hayo yote ambayo mimi ninayakimbilia yalishaandaliwa tayari kwa ajili ya wakati huu, kwa sababu ya kusudi lililoko wakati huu. Lakini la msingi ni nini kinatakiwa? Nguvu ya nyakati iweze kukaa ndani yangu, ambaye nguvu ya nyakati ni roho yake Mungu ikae ndani yangu. Na kanuni zipo, tutaziona kule mbele. Maana roho hatakaa kwa sababu nimeomba nataka roho ya Mungu akae ndani yangu. Tutakuja kuomba mwisho ili roho baada tukishaelewa. Maana kwa tunakuwa tunaambiwa hata makanisani tunakuwa tunaambiwa mnaitwa mbele, mnaambiwa sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante, tutanena kwa lugha. Watu wanapokea lugha za mashetani na sio lugha ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Roho anaingia kwangu, nimetambua nini? Biblia inasema kwenye ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Hakuishia hapa. Sisi kanisa tumeishia hapa. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Amesema nini kule chini? Ni hao waliaminio jina lake. Mimi nikisema bado haitoshi, nimeamini nini katika hicho nilichosema? Ninapotamka mimi ni mwana wa Mungu, nimeamini nini katika mimi kuwa mwana wa Mungu? Hata ndio niwe kweli mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunabaki tuna sehemu ya maandiko ambayo yanashindwa kukamilisha utendaji wake kwa sababu kuna eneo ambalo halijakamilika kwangu. Roho ya Mungu ina kanuni ya kukaa ndani ya mtu. Imetengenezewa kanuni ya kukaa ndani ya mtu. Kwa sababu tukisema roho ya Mungu inakaa ndani yangu, ni Mungu amekaa ndani yangu. Sasa mimi hapo ninapata kigugumizi na maswali nauliza, anawezaje Mungu akakaa ndani yangu wakati mimi nina hiki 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 hiki? Na anaweza kaingia akaanza kuwatoa, tumesema pale mwanzo, lakini mimi nimeyakumbatia, ndio naishi naye. Huyo Mungu ni Mungu gani huyo aliyekaa huko ndani? Kuna mtu anaelewa ninasema nini hapa? Ni Mungu gani huyo aliyekaa huko ndani? Ni roho ya nani iliyokaa ndani yangu? Roho ya nani? Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 20 kuanzia 21, 22, 23 mpaka 24. Lakini mstari neno moja tu nataka kulichukua hapa. Akasema mtu akizishika amri zangu, ukishika maagizo yangu, Baba yangu atakupenda. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni kushika. Kanuni ya pili ni yeye atanipenda. Atanipenda kwa sababu ana kitu ameona kimefanyika, mimi nimefanya, nimeshika kile ambacho yeye alitaka nikishike. Kwa hiyo mimi nimeshika. Kwa hiyo sasa, oh, umeshika, you are my friend now, wewe ni mtoto wangu sasa. Ndio anasema atakupenda. Akisha kupenda anakuja kufanya makao. Mimi sishiki amri yake, mimi simtii, mimi mkaidi, mimi vyote hivyo, mjeuri, kiburi na mengine yote ambayo tunaweza tukayasema. Haya, huyo Yesu aliyesema kwamba ukishika ndio yeye atakupenda. Sasa niambie, Baba anawezaje kunipenda wakati mimi ni mwana mkaidi? Anawezaje kuridhika na mimi wakati mimi ni mwana mkaidi? Kila nitakapokuwa nasogea kwake anahuzunika, anaumia, anaumia. Alafu hiyo nguvu ambayo ndio hiyo roho yake, tukisema roho yake ni yeye, anakaaje ndani yangu? Anakaaje? Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye, na mtu asikudanganye. Kuna kanuni. Mungu akaaje ndani ya mtu tu kwa sababu amesema ameokoka. Ndio maana akasema waitwao ni wengi, waliookoka ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wale ambao wanaokaa katika kanuni zake, ambapo ndipo wanapoweza kuruhusu ile nguvu ya nyakati. Nikisema nguvu ya nyakati, namaanisha nguvu iliyobeba nyakati, vipindi vipindi tutaviona hapa, tutakuja kusema imebeba vipindi vipindi. Sasa mimi nazungumza majira yetu sisi, nguvu ya nyakati ya sasa ndio huyo Roho Mtakatifu tunayesema ataingia ndani yangu, akae kwangu, atakaa na mimi, na anaitwa ni Roho Mtakatifu kwa sababu ni Mungu, ni mtakatifu. Kwa hiyo ni roho yake yeye aliye mtakatifu ndio atakayekuja akae ndani yangu. Na kama atakuja aje akae ndani yangu, ina maana kwamba atanipa kuishi na kukaa kwenye kipindi, kwenye majira, kwenye wakati uliokusudiwa na yeye, hata na mimi nikawepo. Sasa akinipa kukaa hapo, Wakati huu ina maana kwamba yule anayekaa ndani yangu ambaye ndio yeye sasa atanipa kuyaelewa majira na atatembea na mimi katika majira haya akiniongoza na kunisaidia. Na ndio hapo tunaposema kwamba kanisa tuondoke kwenye kuyumba. Tunaposema hizi ni nyakati za hatari, Biblia imesema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, na ndio nyakati tunazoishi. Cha ajabu ni kwamba sisi ambao ni kanisa hatujazijua kama ni nyakati za hatari. Ndio maana tunayumbisha. Mtu anaweza kitu kidogo tu akajikuta kwamba ametolewa knockout. Ni kipi? Ukisikia hatari, hatari ni nini? Danger. Wanakuwekea skeleton, kichwa ya mtu aliyekufa, nyama zote zikaondoka, likabaki fuvu. Alafu anakuwekea mifupa yake miwili hapo hivi. Hiyo ndio kitu inaitwa danger. Hatari. Biblia imetuambia ni nyakati hizo, nyakati ambazo zimebeba ufu, maiti, sio uzima. Lakini katika nyakati hizo hizo Roho wangu lazima akae ndani yenu. Hatuwezi kusema kwamba hizi ni nyakati hizi, kwa hiyo ni hivi na hivi. Wakati ule wa mwanzo alipatikana Nuhu. Katika uovu huo, katika danger hiyo hiyo, hatari ile ile ilionekana, tena ile ilikuwa mbaya zaidi, lakini Nuhu alipatikana. Na ndivyo ilivyo katika hatari hiyo hiyo inayopatikana sasa, ya nyakati sasa, ya wakati huu, ya kipindi hiki, lazima Nuhu apatikane. Huyo Nuhu alipatikanaje? Kwa sababu roho ya Mungu ilikaa ndani yake, na lazima apatikane mtu ambaye roho ya Mungu itakaa ndani yake. Huyo mtu anapatikana wapi kama ndani ya kanisa tumeshakuwa tumevurugika kiasi hicho? Lazima apatikane ndani ya kanisa. Wale wa nje wataingiaje kama kuna mtu amevurugika? Lazima apatikane mtu mwenye roho ya Mungu atakayesimama juu ya safina aseme, alisema neno la wakati. Nuhu alisimama akasema neno la wakati la kuwataka wale watu waingie ndani ya safina. Mungu haangamizi mtu, hafanyi jambo, nimesema hafanyi jambo ila awajulishe manabii wake na watumishi wake, kwa sababu ana neno la wakati huo. Nuhu alibeba neno la wakati huo, akasimama juu ya safina, akapewa siku 7 injili ya mkutano wa nje, na watu wakisimama wanamsikiliza, wakimzomea. Alikuwa amebeba neno la wakati. Na roho, nguvu ya nyakati huo wa nyakati hizo ilikuwa ndani yake. Kwa nini? Ndio roho ya Mungu ilikaa ndani yake, ikampa uwezo wa kujiona yuko peke yake. Sikiliza nikueleze, alikuwa peke yake akisimama, hakuwa na praise team, hakuwa na wainjilisti, hakuwa na waombaji wa kumwombea. Roho ya Mungu ikae ndani yako wewe, sio kwa watu wengine wakubebe wewe, ndani yako wewe, akae ndani yangu mimi. Ninapotakiwa kusimama kufanya kitu, sio niseme fulani na fulani na fulani wanisaidie, akae ndani yangu mimi niweze kufanya mimi. Ndio utaona kile kitu utaweza kufanya kwa ajili ya Bwana. Lakini leo tunatazamia roho ya Mungu ikae ndani ya watu wengine ili sasa waniendeshe mimi. Utaachwa. Utaachwa. Hakuna mahali utaenda. Utashangaa mlango unafungwa ukibakia nje. Nuhu alisimama peke yake. Alichojali ni kile kilichokuwa ndani yake. Kanisa leo linajali nini kilichoko ndani yake? Kwa kutokujali kilichoko ndani yangu, ndio mtu yeyote anaweza akasimama akasema chochote kwangu na mimi nikamsikiliza. Mimi huo mlango niliufunga. Hakuna mtu anaweza akaniambia kitu nikamsikiliza kwa sababu ninamsikiliza ama kwa sababu amesema. Anasema nini yule roho aliyeko ndani yangu? Akisema sawa, mimi nasema sawa. Akisema hapana, hata mtu akanishinikizaje, nitasema ni hapana. Lakini leo kanisa halina hapana wala halina ndio. Why? Hayuko yule ambaye anayeweza kusimama hapo na hata kunifanya nisimame hivi. Mtu amekaa masikio amekaa kama popo, antena inasubiri ni nini kitakuja kinasi. Kuna manini nyingi, kuna minara mingi huko hewani. Kuna Vodacom, kuna Tigo, kuna Halotel, kuna nini. Sasa wewe umetega masikio yako unase, utanasa ya wapi? Ukinasa ambaye mtandao sio wa kwako. Frequency huko barabarani huko, kuna barabara za huko katika ulimwengu wa roho ni nyingi. Katika anga hii Kwenye mambo tu haya ya kiteknolojia ni nyingi. Nani alikuwa anatupatia ushuhuda akisema mchungaji wao alikuwa anasema anataka kwenda kununua kiwanja aweke antena yake huko juu, satellite yake huko juu kwenye mwezi. Baada ya kusema kwamba watu wanashika viwanja huko kwenye mwezi, wanataka kwenda kuishi mwezini. Na mmoja akawa amesema mchungaji wao alifanya hivi. Alisema anataka kutafuta pesa aende akanunue kiwanja kule, aweke satellite. Kuna vitu tunaviona hapa duniani, lakini watu wameweka satellite zao kule kwenye sayari huko. Yaani mnaona vitu hapa lakini vikiwa vimekuwa controlled, vinaendeshwa na sayari nyingine. Sasa wewe utanasa wapi? Utanasa kila kitu. Ndio maana kanisa linanasa kila kitu. Lakini wewe umekuwa connected wapi? Nani anakaa ndani yako? Roho ya Mungu ikikaa ndani yako itapokea katika antena kulingana na wapi mahusiano na ushirika uliko wa huyo aliyekaa ndani yako. Masikio popo, masikio haya yamekaa hivi, masikio ya utafiti yanadhihirisha ya kwamba huyo roho tunasema habari yake hakai ndani ya mtu. Roho akikaa ndani ya mtu hakuna masikio popo, hakuna, kwa sababu already aliyoko ndani yangu ana mahali amekuwa connected. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba mtu ambaye kama sio roho wa Mungu amekaa ndani yake, ni roho ya shetani imekaa ndani yake, lazima awe connected kule. Utamwona tu siku mbili tatu mara ameshakuwa kituko. Siku mbili tatu ameshakuwa kituko, kwa sababu iko roho inakaa ndani yake. Na hiyo roho ndio inayomzuilia. Roho hiyo ndio inayomzuilia. Lakini iko nguvu iliyobeba nyakati. Sasa iko nguvu iliyobeba nyakati, nguvu itokanayo na uovu. Na iko nguvu inayobeba nyakati, nguvu itokanayo na Bwana. Lakini mimi nimeunganishwa wapi? Mimi nimeunganishwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeunganishwa wapi? Nataka leo niachilie hapa, ukakae na hilo kama swali la kujitafakarisha. Nimeunganishwa wapi? Nijitambue katika yale nitakaokuwa napita nayo kwenye maisha yangu. Mtazamo na mzunguko wa maisha yangu unipe kutambua kwamba mimi nina nguvu gani iko ndani yangu. Kwa manake ni kwamba kama ni nguvu ya nyakati, lakini imebebwa na roho ipi? Sasa tumesema nguvu ya nyakati tunayoizungumza sisi kama kanisa ni Roho Mtakatifu, na anatenda kazi katika majira yake, majira na vipindi ambavyo nilitamani nianze hiyo, lakini sitaanza hiyo. Nitaanza kuelezea mambo mengi sana. Inabeba vipindi vyake, na vipindi vivyo vilivyobebwa tutakuja kuviangalia wiki ijayo, neema Mungu itoshe, tuje tukaviangalie wakati huu. Kwamba vipindi hivyo tumeona kipindi kile ambacho ni cha uumbaji, ambacho tumeona Mungu aliumba, lakini kabla ya yote roho yake kwanza ilipashwa itulie mahali hapo. Na ndicho anachofanya hata kipindi Mungu anaachilia nafasi ya kuja kwa Yesu duniani kwa kusudi la ukombozi, kuukomboa ulimwengu, lazima aliachilia roho yake, ambaye haya ndio tunakuja kuiangalia wiki ijayo. Ukishafanya utafiti, ufanye kitu kinaitwa utafiti na tathmini ya nafsi yako. Andika kabisa kwenye kitabu. Hii ni homework, ukaifanyie kazi. Unajua mara nyingi tunashindwa kutoka mahali tulikoshikiliwa na adui, sababu wakati mwingine tunapotakiwa kufanya kitu sisi tunapuuza. Iandike kabisa, utafiti na tathmini ya nafsi yako. Naenda kufanya utafiti na tathmini ya nafsi yangu. Mimi nilipewa somo hili, nilianza wakati Bwana anasema haya, mimi nilianza, ndio maana nakwambia na wewe ukafanya. Mbona nimeyagundua makosa mengi tu kwangu, mengi, mpaka nikawa namwambia Mungu, mbona napoteza ujasiri? Mbona napoteza ujasiri sasa? Sasa mimi nitasimama nifundishe nini kama mimi ndio huyu? Mimi siwafichagi kitu kwangu kwa sababu nimepona, nataka na wewe upone. Na nilishasemaga siku moja nikasema, wewe kama hutaki kwa kwako yajulikane, usitoe mfano wa mtu yeyote aliyetenda dhambi kwenye Biblia. Kwa sababu nilisema yaliandikwa ili sisi tupone, na ya kwetu lazima yawepo wazi ili wengine wapone. Mimi ya kwangu nayaweka wazi ili useme kwamba mbona hata mtumishi kumbe na yeye pia. Sema ili ukajitafiti vizuri. Nimesema mwanzo kwamba shetani anapotoka unamfukuza, yamkini aliacha bakuli ndani, yamkini aliacha stuli ndani, yamkini aliacha hizi shelf wanawekaga wanachomelea wana nini kabisa za kuwekea masufuria na nini. Yamkini alifanya decoration, aliweka mapambo fulani kule ndani, mengine akawa amefungia na zile screws, sijui mnaita screws vitu gani. Na wao wakamwambia toka toka, alikuwa na muda wa kubomoa, akaondoka kaenda akisema nitarudi. Lakini sasa kabla hajarudi Bwana anamvamia. Lakini ili amvamie lazima mimi nijue. Ndio tunaenda kufanya utafiti. Alisema na mimi nikaanza kufanya utafiti na kutathmini. Nikasema Yesu, sasa huyu mtu anayekuja mbinguni mimi sijamuelewa ni nani. Ndio akasema ndio maana hii mambo ya kusema kwamba neno la wakati sijui nini, ndio akasema ndio maana ninaleta neno la wakati kwa ajili ya kuwakamilisha. Mimi niliogopa. Unajua nasema kile ambacho kilionekana kwangu. Niliogopa. Sasa nikasema nakufa. Kuna vitu mimi huwa nasemaga alafu naona kama vile ndio unanichukua nini. Kwa hiyo nataka mambo yangu nitengeneze. Labda ndio unanituma mimi niseme, alafu nimalize na mimi niwe nimetengeneza na mimi nirudi nyumbani. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ukijitafuta, ukijitathmini, ukifanya utafiti vizuri, utajigundua hichi ninachosema. Utakutana kuna kitu kimoja kiliachwa. Alifika akakuta kuna sakafu kama hiyo ile ya uumbaji wa mwanzo. Akasema nitaipamba nyumba yangu. Akaweka tiles, alinunua na pesa yake. Akaweka, akaweka, akaweka. Hizi zinatakiwa zibomolewe, kuna patasi inatakiwa ipite hapa na nyundo. Na yamkini wakati namwambia ondoka, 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 wewe ulipiga teke akaondoka kaenda. Tiles zake bado ziko ndani zinakaa. Kuna vitu ambavyo utakuta bado vipo vimekaa. Na hivyo vitu visije vikasimama kuwa kizuizi kwangu. Kwa hiyo tunaenda kujitathmini. Hatutaliombea leo, tutaliombea wiki ijayo. Tunaenda kutathmini. Wewe Mungu akikusukuma kuomba huko nyumbani, wewe omba tu, hakuna shida. Lakini tunaenda kutathmini, tunaenda kutafiti, tunapita tunafanya patrol kwenye nafsi zetu, akili, fahamu. Utagundua hata mawazo yako yanavyoyumba. Mimi nimegundua vitu vingi sana kwangu. Vingi. Vingi. Utagundua vitu vingi. Maanake kufanya hii inakupa nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu kwa wakati ambapo ulikuwa hujampa hiyo nafasi, lakini vilikuwepo na akawa haipati nafasi hiyo ya yeye kuweza kusema hiki kitoke. Na labda alipokuwa anasema na wewe ulikuwa busy sana. Labda alipo wewe wakati ulipomfukuza shetani ukabeba vyombo vyako ukaweka juu ya tiles zake. Sasa unakalia makochi yako juu ya tiles ya shetani. Unaweka sufuria zako juu ya shelf ambayo ni ya kwake. Kwa hiyo una vitu unafanya, lakini kuna mahali ambapo ni basement, yani ni sakafu ambapo yeye aliweka vitu vyake. Yamkini alipokuwa anaingia ndani aliona hapa panahitaji ngazi, akasema ngoja nijenge ngazi yangu hapa hivi. Alipokuwa anaingia alitengeneza mazingira haya yawe comfortable kwake, ajisikie vizuri anapoingia na kukaa ndani yake. Kama jinsi ambavyo mtu akiingia kwenye nyumba yoyote anaitengenezea mazingira yake. Hata mtu akinunua atafanya wanaita renovation, marekebisho. Atafanya marekebisho. Akipanga nyumba si yake, bado ataweka vitu viwili vitatu viweze kuonekana nyumba ni nzuri. Mtu akienda kuonyeshwa nyumba unaona imekaa kama behewa, lakini anakuja kuweka vitu vyake alafu anakaa. Sasa hii ni nafasi ambayo Bwana anatupatia leo. Tutaomba tu neema ya kufanya utafiti, ili Roho wa Mungu, tunamtaka huyo Roho ambaye ametuambia kwamba ndiyo nguvu yetu ya nyakati, na kwa sababu tunataka kuishi katika nyakati hizi, kuishi kwa jinsi yake Mungu, tunamuomba yeye sasa huyo Roho aliyetulia juu ya maji, juu ya nini, uso wa dunia, uso wa maji hayo na dunia, atulie ndani yetu, kwa maana yake aweke utulivu, varuvaru iondoke, aweke utulivu ili niweze kuwa msikivu. Atakapokuwa ana identify, anasema, anaonyesha, ananijulisha, niweze kusikia, kwa sababu nahitaji masikio ya rohoni kumsikiliza.
Kwa hiyo tutakachoomba ni hicho tu cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Nalo ya kwamba wewe msaidizi wetu utatupasha habari ya yale yote tunayotakiwa kuyafahamu na kuyajua. Ukatupashe habari, ukatupashe habari, ukatupashe habari, kila moja kwa jinsi yake, ukatupashe habari, ukatupashe. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa yale anayokwenda kuyafanya. Utulivu ambaye Bwana umenionyesha ni kwa sababu una kazi ya kufanya ndani yetu Bwana, ili tuweze kukamilika mbele zako. Nasi Baba tunakuruhusu kuyafanya haya. Ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu, mikononi mwako twajiweka wakfu, tukikushukuru kwa kututoa hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Ni nembo ya ushindi ambayo inaonekana kwamba inaenda kupeperusha bendera yako katika maisha yetu, ili utukufu wako kakae na kuonekana katika maisha yetu. Katika jina lako Kristo Yesu tunasema asante kwa kazi hii ambayo Bwana umeifanya kwetu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, maana utafanya sawasawa na neno na kanuni zake Mungu. Nasi tunakwenda kutupatia ushindi, ushindi ambao unaotoka katika madhabahu yake Mungu, usioweza kupangulika kwa akili na kwa hisia za kibinadamu, bali kwa uweza wako utatushindia. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki.